Mtu mwenye
Amecommit suicide. Utampatia advice gani?
Kitu cha kwanza nitampatia mashauri, ikishindikana huyo ni kumweka kiboko.
Ndio. Yes.
You are a big liar.
Okay. I'm Sheenkayzoh, Mr. Boss ukipenda. Aye, bila shaka ni Sheenkayzoh JohncenaSilver co-host hapa Busia. Na raundi hii kwa street quiz nataka kuuliza maswali tu kiasi bro. Mi naitwa Sheenkayzoh na wewe?
Mimi naitwa Paul.
Unaitwa Paul?
Yeah.
Okay, wewe ni dereva hapa?
Ndio.
Asante sana. Niko na swali tu kidogo na nafaa nataka kukuuliza. Uko ready, si ndio?
Uliza.
So in case ukutane na mtu ambaye amecommit suicide, unaweza ukamuadvise aje?
Hapo kitu ninaweza mwambia atie bidii.
Yes.
Jesus!
Alafu ajiendeleze.
Ajiendeleze kimaisha.
Eh.
Okay, and bro, mi naitwa Sheenkayzoh na wewe?
Mimi naitwa Chiloba mwenyewe.
Chiloba mwenyewe wa hii base.
Ndio hivyo.
Okay, we advice gani yenye unaweza kupatiana mtu ambaye amecommit suicide?
Sasa nalingana na suicide yenyewe nini inafanyika na commit your suicide.
Apostle, we hear of this.
Kama in case kama ni mwenyewe ni shughuli yake mwenyewe, mtu acha akufe bana.
Yes. Unajiita Chiloba?
Ndio hivyo.
Okay, Chiloba anasema akikutana na huyo mtu ambaye amecommit suicide italingana amefanya aje ndio ampatie hiyo advice yake. Okay, na nifikie huyu, nifikie huyu, nifikie huyu. Hadi ule anakimbia. Okay. Oh, ni kidogo tu. Si swali tu kiasi. Acha tu nikufikie. Angalia. Mi mwenyewe naitwa Sheenkayzoh. Na nakuuliza tu, ukikutana na mtu kwa njia ambaye amecommit suicide unaweza ukampatia advice gani?
Ah, hiyo si ni makosa kwa Mwenyezi Mungu.
Okay, hiyo ni makosa kwa Mwenyezi Mungu na okay, ushauri upi ambao utapatiana?
Hiyo ni makosa, si afadhali
Yes.
kuliko unakunywa dawa.
Yes.
Si afadhali uombe Mwenyezi Mungu akusaidie kuliko unajiua.
Asante sana, nimepatana na mwanadada ambaye anapatiana advice mzuri ya kwamba aombe kwa Mwenyezi Mungu amsaidie, si ndio?
Eh.
Asante sana. Na mimi naitwa Sheenkayzoh pale YouTube na wewe unaitwa?
Mimi naitwa Safia Mohamed.
Yeah.
Abdullahi Khair.
Asante sana.
Shenzi sana.
Kwa YouTube utajiona. Alafu wewe unaitwa?
Naitwa Pentagon.
Huyo ndio Pentagon wa hapa Busia boda. Okay. Hebu nikuulize, in case ukutane na mtu ambaye amecommit suicide utapatiana wasia gani? Yani advice gani kwa mtu kama huyo?
Mtu anapatia nini?
Utampatia advice gani? Utamuadvise aje yani?
Mtu sijakuelewa, mtu afanye.
Mtu ambaye amecommit suicide.
Mimi sielewi kizungu.
Shenzi sana.
Sijasoma mimi sielewi.
Ambaye ame Okay.
Sio amejua mimi napenda nikienda.
Hebu nikuulize, utapatiana advice gani kwa mtu ambaye amecommit suicide?
Advice nitampatia
Apostle, we hear of this.
Yes.
yenye mimi najua ni kumwambia wakuje tuungane tufanye kazi ya boda.
Jesus is Lord.
Hiyo sijasikia hiyo.
Okay. I'm Sheenkayzoh, Mr. Boss ukipenda. Hii si story ya mapenzi, yani ni vile nimechoka na wewe mwanadada.
Mimi naitwa Kate.
Unaitwa Kate? Okay, unafanya nini Busia hapa?
Attachment.
Uko atacho?
Eh.
Okay, asante sana. Na wewe?
Naitwa Yvonne.
Yvonne, unafanya kazi gani Busia?
Nafanya kwa hoteli, housekeeping.
Okay, asante. Hebu nikuulize swali. In case ukutane na mtu ambaye amecommit suicide utampatia na advice gani?
Tamwambie tu take it easy, life haitaki mbio.
Hiyo sijasikia hiyo.
Okay, take it easy, life haitaki mbio. Kayzoh ndio jina langu. Na wewe bro unaitwa?
Aiso ama Kujeni.
Aizo ama Kujeni kutoka base hapa, si ndio?
Yes, kabisa.
Okay, in case ukutana na mtu ambaye amecommit suicide utampatia advice gani?
Suicide unamaanisha anajua.
Ukikutana na mtu ambaye amecommit suicide utamsaidiaje? Advice gani yani utampatia?
Si akufwe.
Amara, you are a big liar.
Then wewe bro, na wewe unaitwa?
King Trouble.
Na wewe bro? Mimi naitwa Sheenkayzoh. Na wewe unaitwa?
Naitwa Nick.
Unaitwa Nick? Okay, in case ukutana na mtu amecommit suicide, si ndio kujiua, utampatia advice gani?
Aendelee tu kujiua.
Look at you.
Aendelee kujiua mara hiyo hiyo. Okay, bro, mimi naitwa Sheenkayzoh na wewe unaitwa?
Steve.
Okay, Sifi from Busia hapa, si ndio? Okay, niko na swali, hebu in case kutane na mtu ambaye amecommit suicide, utampatia advice gani?
Mwenye amesaa commit suicide.
Advice gani yenye unaweza patiana mtu kama huyo?
Advice naweza mpea.
Yes.
Apostle, we hear of this.
Shenzi sana.
Ni chenye naweza kuambia ni maisha ni kuvumilia.
Asante sana. Okay, mi anko mi naitwa Sheenkayzoh na wewe unaitwa?
Mimi naitwa Douglas Okwara.
Douglas Okwara wewe ni okay, dereva wa hapa Busia, si ndio?
Mimi ni dereva hapa Busia, mzaliwa wa Matayo sub county.
Asante sana. So hebu nikuulize, in case ukutane na mtu ambaye amecommit suicide utampatia advice gani yenye wewe utapatiana?
Mwenye amekuwaje?
Mtu ambaye amecommit suicide.
Ah, wewe ongea Kiswahili, Kizungu imenishinda.
Jesus is Lord.
Mtu mwenye amekuwaje?
Mtu ambaye yeah, in fact huyo ameshakupatia.
Nitamshauri achane nayo.
Asante sana. Na wewe bro, mambo?
Poa.
Mimi naitwa Sheenkayzoh na wewe unaitwa?
Mimi naitwa Ben.
Wewe unaitwa Ben kutoka hapa base, ndio?
Yeah.
In case ukutana na mtu ambaye amecommit suicide utampatia advice gani?
Mtu mwenye
amecommit suicide, utampatia advice gani?
Kitu cha kwanza nitampatia mashauri.
Ndio.
Ikishindikana, wewe ni kumweka kiboko.
Yes.
You are a big liar.
Hiyo sijasikia hiyo.
Apostle, we hear of this.
Hey, hey, hey. Bila shaka mimi naitwa Sheenkayzoh na wewe mama unaitwa?
Christine.
Okay, unaitwa Christine, ndio?
Yeah.
Okay, wewe kama mkazi wa Busia, in case ukutane na mtu amecommit suicide utampatia advice gani?
Akae mtu mzuri, asikae mtu mbaya.
Akuwe mtu mzuri kwa maisha, asikuwe mbaya, si ndio?
Yeah.
Asanti sana.
Hiyo sijasikia hiyo.
Shenzi sana. Pumbavu sana. Yes.
Shenzi sana.
Yes.